Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tukisema kusaidiana ni kitendo cha mtu kutoa msaada kwa mtu mwingine. Msaada wenyewe unaweza ukawa kihali, msaada wenyewe unaweza ukawa kimali. Tukisema msaada wa kihali uko mbalimbali. Msaada wa kihali ni pamoja na ushauri mtu akihitaji. Msaada wa kihali ni pamoja na dua, kumwombea mtu ni sehemu ya msaada au sadaka. Msaada wa kihisia, wakati mwingine mtu ana shida na wewe ukaekti kama ni sehemu ya shida yake, yani empathy, nayo pia ni msaada wa kihali. Msaada wa kihali hata kumvumilia mtu ana changamoto, ana shida, basi nawe msaidie, sema maskini anapitia hali hii, wacha nimsaidie. Kwa nini? Kwa sababu usipomsaidia wewe anaweza akaenda kwingine, pengine wengine wakamdhuru kwa tabia zake, nao pia ni msaada wa kihali. Lakini msaada wa kimali unahusisha fedha, inahusisha wakati mwingine makazi, inahusisha chakula, inahusisha huduma. Yote hayo kwa pamoja tunasema kwamba ni kusaidiana katika maisha. Na swala la kusaidiana hasa linahitaji tauhidi. Tauhidi maana yake uamini kwamba mimi natoa msaada huu kwa sababu na mimi Mungu atanisaidia katika maeneo mengine. Ndio, bila ya kuwa na tauhidi, kuamini kwamba haswa nafanya hivi kwa sababu Mungu na mimi anisaidie, basi inawezekana wewe bwana ukawa unasaidia huku pengine roho yako imepinda.
Hiyo ndio tenda wema uende zako au?
Usiku. Lakini kwa kumalizia hiyo dhana, ili mtu aweze kumsaidia mtu mwingine kidhati kabisa, kuna mambo, mfano labda kwanza awe na mapenzi. Maanake ukisema mimi namsaidia maskini, kwa maana una mapenzi naye, kwa sababu sisi Waislamu hasa kule katika Barzanji kuna bwana anaitwa Jaafar. Anasema bwana Mtume ndo kigezo chetu. Anasemaje? Anasema wayuhibbu alfuqara wal masakina wajalis sumahum. Alikuwa akiwapenda mafakiri, masikini, wayajlisu ma'ahum, akikaa nao. Kwa hiyo maana yake moja ni mapenzi. Lakini la pili huruma. Huwezi kumsaidia mtu kama huna huruma. Ukimsaidia mtu lakini huna huruma utamnyanyasa. Lakini la tatu ukarimu. Huwezi kumsaidia mtu kama huna ukarimu katika nafsi yako, kumkirimu. Na kumkirimu maana yake kumpatia mtu kitu kwa ikhlasi nia, kwa nia iliyo safi kabisa.
Sawa, umezungumza kitu huruma na ukarimu. Yaani msaada uliokuwa hauna huruma na ukarimu huenda ukawa si msaada huu.
Yes, unaweza ukaambatana na udhalilishaji, unaweza ukaambatana na masimulizi, unaweza ukaambatana na masharti magumu. Sawa?
Sawa sawa.
Naam.
Msaada huo. Asante sana. Ni nani mwenye jukumu la kusaidia kwenye jamii?
Asante sana.
Baba, mama, mwenye pesa, shehe, nani hapa?
Yes, nature ya mwanadamu.
Ama kiongozi?
Yes. Katika maisha ya mwanadamu toka anazaliwa ni kiumbe cha kusaidiwa tu. Shekhe uko tumboni, mama anaumwa, damu imepungua, haendi kutoa wewe, anaenda hospitali kwa kusaidia. Lakini mpaka siku unazaliwa wewe unasaidiwa na wakati mwingine watu dhaifu tu, wakunga wa jadi tu. Kwa hiyo naturally, manake kila binadamu ana room ya kumsaidia mwanadamu mwingine. Kuna tendency kwamba watu wa kusaidia watu ni watu matajiri tu. Umenielewa? Lakini watu sisi wanyonge hatuna haja ya kusaidia watu. Lakini tajiri amekuajiri wewe, na wewe msaidie, ilinde mali yake, usiibe. Kwa hiyo swala la kusaidiana ni swala ambalo kwa wanadamu wote, kila mtu anapaswa amsaidie mwingine. Na lengo kubwa la binadamu kusaidiana ni kuleta upendo tu miongoni mwao. Ukileta upendo, maanake tayari umeitengeneza jamii yenye haki, yenye usawa, yenye umoja na yenye mashirikiano na isiyokuwa na ubinafsi, hali kadhalika na fitna ndani yake.
Wakati mwingine katika jamii zetu hizi, Mwalimu Hassan, mambo yanatetereka kidogo.
Ndio.
Mama ndo anakuwa na uthubutu wa kusaidia vitu ili mambo yaende, familia iende pale. Hapa kuna athari yoyote juu ya hili kwa baba ama kwa jamii?
Naam. Mama kusaidia katika familia wala sio shida, lakini ni hatari, hatari, hatari. Nimerejea mara ngapi hizo?
Tatu.
Tatu. Ni hatari familia zaidi kuwa mama ndiye anayetegemewa. Badala yake baba, inawezekana baba mnyonge anapapatua, anapata chochote, lakini watoto wanamuona yule baba anavyopapatua. Lakini ikiwa baba amelala hivi, amekuwa mvivu hivi na kumtegemea zaidi mama ndio anazalisha, kuna madhara makubwa makubwa makubwa. Dhara la kwanza litakalotokezea ni kwa watoto. Watoto ambao wanakuwa wanamuona mama tu ndio mzalishaji. Watoto hawa kama ni wanaume, Ni madhara, kwa sababu hata wao katika maisha yao ya baadaye watakuwa wanawategemea wake zao. Hata kama akipata kipato atatoa katika masimulizi, atatoa kwa kulala, atakachokifanya. Mmenunua chumvi tu wiki iliyopita ishamaliza, atakachokifanya, kwa sababu sisi maisha yetu sisi kadri tunavyokuwa wadogo na kukua wakubwa hivi, tuna vitu tunavichota vinaganda katika sehemu ya ndani ya ubongo inaitwa subconscious. Kwa hiyo hali ile inakufanya hata katika maturity, ukubwa wako, ulichoaminishwa huko nyuma ndicho unachokuwa nacho. Kwa hiyo kuna hatari sana mtoto kama atakuwa anamuona mama ndiyo cornerstone katika familia, hamuoni baba, hasa mwanamme, huu utakuja kuwa mzigo kwa familia yake.
Si msaada?
Msaada vipi?
Tunawasaidia.
Narejea, mama si vibaya kusaidia, lakini mama ikiwa yeye ndiyo cornerstone, maanake muhimili mkubwa, figure of the family, kila kitu, ni madhara kwa mtoto wa kiume.
Kila kitu yeye. Tufanye nini?
Jinsi ya kufanya hapo hapo, kwanza tuzame haya madhara mengine. Madhara mengine si tu mtoto baadaye anaweza kuwa tegemezi, lakini mama, mwanamke ana proud pindipo akifanyiwa vitu na mumewe, akisikia wenziwe, mtandio huu kanunulia mume wangu, mume wangu kanunua hichi.
Hana, huyo mume hana.
Kuwa huna ni kitu kimoja, lakini jitihada ni kitu cha pili.
Ya. Sawa sawa.
Kwa sababu sio huna, lakini hata siku ambayo unachokipata pia huoneshi ishara kwamba leo mke wangu afadhali nimepata. Huo ni udhaifu, na wala humuathiri mwanamke, unaathiri kizazi chako chote.
Sawa sawa.
Na mtoto wa kike atakapokuwa akimuona mama anachakarika, akili yake yote katika ndoa hato concentrate mume kupindukia, wala familia yake, ata concentrate katika kuzalisha zaidi. Muda mrefu, leo China, leo Dubai, leo wapi, leo naenda sokoni, leo, kwa sababu anajua ili uiweze familia maanake lazima upamba. Kwa hiyo mapambano yake yanapitiliza na ustawi wa jamii unakuwa uko chini kabisa. Sasa ili tufanye hivi, manake tujue majukumu yetu kama wanaume, manake sisi ndio family figure. Mahitaji ya lazima yanakutegemea wewe. Unapokwama mtu anaweza akakwamua, lakini tusiishi katika mfumo kwamba masali mke wangu ana kazi ana hichi, na wala tusisikitike pale wanawake wanaposema kwamba mimi si, na kwa sababu hii itatusaidia hata katika kupambana na maisha yetu.
Sawa, Mwalimu Hassan, kwa maelezo yako vizuri kabisa. Kuna baadhi ya watu husaidia, wengine husimbulia. Moja. Lakini nataka kundi la pili, kuna wale wanaosaidia siku hizi mambo ya kisasa hayo. Mitandao, sijui tuone watu kwamba tumemsaidia. Hili unalizungumzia?
Sasa kuna vitu viwili hapa. Unapomsaidia mtu na kwa kumsimbulia, manake wakati unamsaidia wewe hukuwa na ikhlasu nia, manake nia thabiti, nia ya ukweli.
Ile huruma, ukarimu hukuwa nao na upendo.
Yes, hukuwa nao. Pengine ulimsaidia watu wakuone, pengine ulimsaidia kwa kusikitika pembeni. Mara nyingi unapomsaidia mtu ukimsimbulia, unamtia unyonge. Moja.
Anajuta kwa nini?
Pili, badala ya sadaka na kumsaidia mtu kuleta upendo, unatengeneza chuki na uadui.
Sawa sawa.
Umenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo kama tunapoamua kutoa, tutoe tu unconditionally, hatuna haja ya kuwasimulia wale tunao na wenzetu wanawake wanaumia zaidi wanapopewa halafu wakasimbu leo umekuja hapo bana, huna hata nini, nimekupa hichi, nimekupa hichi, nimekupa hichi, nimekupa hichi, mwanamke wewe uishi tamaa, uishi ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, yani maneno mazuri tu, hakuna haja ya kutumia nguvu. Hiyo moja. Lakini ya pili, masuala ya kutoa na kujionyesha. Hapa kuna vitu viwili. Si walaumu sana taasisi zile kama mabenki, wakati mwingine taasisi za kampuni za biashara wanapotoa sadaka halafu wakawa na vyombo vya habari, ile ina faida, kwa sababu katika kampuni wana kitu wanaita social cooperative responsibility. Kile kinachochangiwa katika huduma kile, kuna portion inatolewa kuisaidia jamii.
Jamii.
Kwa jamii watavutika, PBZ imesaidia watu bwana, taasisi fulani imesaidia watu bwana. Kwa hiyo nao wanahamasika, inakuwa kama ni part na parcel ya marketing katika taasisi. Wala sina shida. Rafiki zangu wanasiasa, kuna mmoja alikuja akasaidia, akasema wanasiasa bwana, lazima tufanye ria bwana, story hapa mpaka je TV.
Tayari.
Huko siwaambii kitu rafiki zangu
Turudi kwenye hii personal.
hapo hapo. Lakini tukirudi kwenye personal sasa, mimi Salu namsaidia Bi Hadija, kwa hiyo unakuja jamani, ndo Bi Hadija namsaidia, sina kikubwa lakini hichi kitasaidia. Huwezi kufanya.
Unapeleka kwenye mitandao, Facebook, Twitter, sijui YouTube.
No, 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 no. Ukitoa mkono wa kulia basi mkono wa kushoto usipate taarifa. Na wakati mwingine mwanadamu anaweza kuwa na shida kweli.
Lakini sasa ukimpa katika mazingira yale, unajua kuomba si jambo zuri, hata kama hujaomba, lakini kila mtu ajue kwamba nguo ile nimempa mie, suruali ile nimempa. Kibinadamu, maanake heshima yake, utu wake na stara ina, kwa sababu kila binadamu anategemea, anapenda aishi maisha ya kujitegemea, una uhuru wake pia upate.
Inamdhoofisha. Uhuru.
Sasa ukiwa nguo ile nimempa mie, simuone vile yule yule kafanya, manake unamkosesha mpaka uhuru katika maisha. Na wengine ndio maana wanajikubalisha, bwana mie maskini jeuri mie, kwa sababu ya tabia zako mbaya ya kuwafanyia kitu mbaya watu wengine.
Hapa hapa huyu kapewa msaada mdogo ambao huyu kapeleka kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwingine anaomba kupitia mtandao wa kijamii. Wasinielewe vibaya, hili sasa hivi limekuwa kubwa, linatumika, watu wengi wanatumia, sijui limekaaje. Hebu naomba nisaidie kisaikolojia likoje?
Yes, kwanza tabia ya kuomba ni tabia mbaya. Tabia ya kuomba inapunguza, narejea tena, tabia ya kuomba ni tabia mbaya mno.
Rejea tena hapo, hata kama una tatizo.
Ukiwa na tatizo si mbaya, lakini kuna taratibu maalum za kuomba. Kwanza unapotaka kumuomba, omba mtu wa karibu yako kwanza katika familia. Tuseme katika familia watu si wazuri sana, au sio? Nenda katika taasisi ambazo zimejikita rasmi katika kutoa misaada, labda katika taasisi za serikali, hukupata kote huko, basi tengeneza mtu ambaye at least mko karibu, hata katika familia hayupo, mwambie tatizo lako. Lakini ikiwa kwamba ndo tendency yako, mtu akikuona tu yule Salu, yule mtu fulani, manake
Kuna kuomba ile ya kupita barabarani, naomba nisaidie madukani wapi. Kuna ndugu zetu wengi wanakaa barabara, lakini mwingine yule anakwenda kwenye mtandao anajirekodi, anatuma, anaweka namba za simu za kutuma na kutolea zile.
Sasa hiyo ni tabia mbaya pia, lakini inategemea anaomba nini, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza shaomba ikishataka jamii imsaidie, na ukimtazama kweli pengine umeoza mkono, ukimtazama kweli ana kansa, ukimtazama kweli ana maradhi mabaya thakili, yani wewe mwenyewe ukimwona unajua yes, huyu ana shida.
Uwezo mdogo, ana tatizo.
Na jamii. Na kwa taarifa zetu, ukiona kuna wimbi kubwa la waombaji katika jamii, maana yake kuna watu wenye haki ya kutoa wamezuia kutoa. Narejea, ukiona kuna wimbi kubwa la watu wanaomba, maana yake kuna watu wana majukumu ya kufanya yale, lakini wanakwepa majukumu yao, na hatimaye kile kilichozidi kinachokusudiwa wapewe watu hakitoki.
Safi, rejea tena. Ya kutoa
Ndio dhana ya kuwekwa zaka na sadaka.
sadaka. Asante sana, nimeliuliza hili makusudi ili kuweka mambo sawa na kwa nia njema tu, ili kuona namna gani pia wale ambao wana haki au wana uwezo wa kutoa waendelee kutoa, kwa sababu jamii inahitaji ama ina mahitaji makubwa sana.
Jamii ina mahitaji makubwa.
Hili nafikiri limekaa vizuri kwa wale ambao wanatumia social media. Kuna tatizo, basi unaweza kutumia kwa lengo hilo ambalo wewe umekusudia. Hebu twende tukaone wale ambao mtu anasaidia lakini anasaidia kwa jambo baya. Mwalimu Hassan, hebu subiri, anasaidia namna gani ya kuongeza zero ukapata pesa, anasaidia namna gani kufanya mambo fulani ya wizi, teknolojia. Mwalimu Hassan hii, hebu twende hapa, huu msaada aina gani?
Sana sana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan. Maana manake saidianeni katika albirru, wema, wattaqwa na ucha Mungu, na msisaidiane katika alithmu, ubaya, wal udwan na uadui. Umeelewa vizuri eh?
Sana.
Kwa ni kitu ambacho kinakuwa prohibited vigorously and vehemently katika dini, kinakatazwa vikali na Mwenyezi Mungu katika masuala haya yetu ya dini. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kusaidiana katika masuala mabaya, maovu ya uasherati, ya wizi, ya rushwa, hayo mambo ni mabaya, na kama ni mabaya dhambi kiroho. Lakini si hayo tu, unaweza kumsaidia mtu katika jambo baya, iko siku akakamatwa, wewe ulomsaidia akakutaja, nimeshirikiana na mtu fulani, pengine wewe mwenyewe wala hukujua, au pengine ulifikiri jambo lile dogo tu, kumbe yule mtu ni chronic, anakushirikisha wewe, maskini unaingia kwenye hatia ambayo pengine ilikuwa ni rahisi kuweza kuikwepa. Kwa lugha nyepesi, si vizuri watu kushirikiana katika mambo. Mwambie wazi wazi, mwambie bwana, mimi hicho kitu naogopa, tena naogopa Mungu. Unajua sisi pamoja na mambo yetu, nafsi zetu zimesusua, lakini mtu ukimtajia Mungu unamzidisha, unampunguza hatua 10. Lakini kwamba mimi bwana naogopa bwana sikamatwa, atakwambia bwana hapa hapana shida, mimi bwana nimezoea, mimi naogopa bwana sijui nini, atakuondoa. Lakini anakuambia ukimtaja Mungu Ujasiri ataupata wapi kwambia huyo Mungu mwenyewe hayupo, huyo atakuwa mwenyewe atajisuta. Kwa lugha nyepesi maana yake turudi nyuma hatua 10 na zaidi, tukifikiria tujue kwamba hii sehemu ya dunia ni mapito tu babu.
Kuna lugha vijana wanaita siku hizi, wanaita msaada wenye malengo. Yaani msaada unatizama kitu fulani, yani pale nikitoa yule, yani unatumia advantage ama unatumia tatizo ambalo analo mtu, wewe ndio unatoa ili umuini yule.
Yes.
Huu msaada ama
Inategemea.
Aha.
Inawezekana mtu ukampa msaada, au sio?
Ndio.
Mwema tu ili kujenga usuhuba, urafiki nawe, pindipo kama ukihitaji kwake ukapata positive charity, msaada mzuri tu. Lakini kuna ule msaada namsaidia Fatuma, Asha, kwa sababu na yeye mimi najua atanisaidia pengine kimwili na mambo mengine, au namsaidia ili akufanyie mpango kwa shoga yake na mtu mwingine. Sasa huo si msaada mzuri sana, na si mzuri hasa katika kuweza, kwa sababu hiyo maana yake unamsaidia mtu, na ndio maana watu wanasema hakuna msaada usio na Malengo.
malengo.
Wako watu, lakini dhana hiyo hiyo hakuna msaada usio malengo ni kweli. Hata ukisema nasaidia maskini, una lengo lako, upate thawabu, ujenge upendo, wasiombe watu hakadha. Kwa hiyo hiyo yote inaweza, Yes, lengo lisiwe baya.
Kwa lengo lisiwe baya.
Unapomsaidia mtu, kwanza umsaidie unconditionally, bila masharti Pili, msaidie for good kind hearted, kwa moyo mkunjufu.
wala vikwazo.
Yes.
Ofisini kwa mfano, natoa mfano huo ofisini, zikiwa za ofisi yoyote tu ile, kuna huduma zinatolewa, sawa, lakini ile huduma inawezekana inachukua muda ama kuna vitu vimekwama kwama. Vipi, kuna lolote yani mtu anaangalia utoe kitu ili akusaidie?
Hiyo ni tendency, maanake ni desturi, customs ya taasisi nyingi ambazo mtu wakati mwingine anajua kwamba nikienda pale, kwa mfano, sio iko sahihi eh? Nikienda pale leseni ili nipate chabu nimtafute mtu fulani. Nikienda sehemu fulani, hata katika baadhi ya mataasisi tunayoongoza unagundua baadhi ya kesi mtu anasimamia, lakini anajua atapata chochote, kwa hiyo anamfavor somebody mwingine, baadhi ya mataasisi mengine mengine. Sasa hii si vizuri, kwa sababu inapelekea mtu kumkosesha haki yake, na haki ya mtu haipotei. Aldhulma la yadumu wa idha damma damara, au wananahu wanasema tatadamara. Dhulma ikidumu basi itaangamiza lile lile ambalo unamnyima haki ya mtu, manake na wewe inaweza ikakuathiri bali kiroho hiyo. Lakini katika mambo ya kijamii, binadamu tunategemeana.
Sawa.
Umemfanyia haki huyu mtu, na wewe kuna siku utahitaji. Wewe si uko kwenye leseni, huyu yuko daktari, wewe si daktari, huyu polisi. The more utakavyomsaidia na kumtreat mtu kihaki basi na kuhitaji chochote, ndivyo vile vile na wewe utaweza kupata msaada mzuri kwa.
Sawa, nashukuru. Hebu tuende kwenye kuna kauli inasemwa hivi, masikini na watoto wake, tajiri na mali yake. Hapa nataka kwenda kwa yule wale ambao wana shida lakini hujiita masikini jeuri, kwa dhana ile uliosema wewe kwamba anakimbia kwa sababu ya tabia zako unaitoa, ama kuna nini hapa?
Kuna watu wengine hata Mtume kawapinga hawa, ana shida, pengine kuna watu washajitolea wamsaidie, alafu akasema mimi sina shida, sitaki. Kwani umeambiwa mimi nina ziki? Umeambiwa mimi, umenifahamu vizuri eh? Hii hata kiroho, nikisema kiroho, kiimani, kidini, Mtume amepinga. Hata maandiko mengine yote. Maanake una shida, kuna mtu kajitolea kukusaidia, maanake ikhlasi kabisa, basi pokea. Huna haja, kwa sababu wewe anakusaidia si kwa ajili yako peke yako. Wewe pengine una kiburi, maskini jeuri, lakini kitakachosaidiwa watapata na watoto, au sio? Sasa wewe ukikataa, maanake ushawaathiri na nani? Watoto. Ila sasa utahadhari ni aina gani ya msaada na unatolewa kwa lengo gani. Lakini kwamba mtu anataka kukusaidia na una shida ukasema mie sijali, manake mie pengine kuna baadhi ya watu tunapata kesi washaachika, wana watoto, basi nakupa hizi pesa wasaidie watoto. Atakwambia mimi sitaki kusaidiwa, mie nina shida, mie usinisaidie, umeambiwa mimi nina dhiki. Lakini atakuja ustawi wa jamii na watoto, naomba nisaidiwe, nifanye nini? Ukimwita baba anakwambia mimi niko tayari kumsaidia, lakini ABCD. Kwa hiyo maskini jeuri si wazo. Na kuna kauli ulizungumza moja nzuri tu, ulisema masikini na watoto wake, tajiri Huo ni msemo wa kuhamasishana tu kwamba tujitahidi katika maisha yetu, watoto wetu tuwaelee vizuri ili waje kutusaidia baadaye, na hakuna sababu nyingine, kwa sababu hata hao matajiri ndio wanaosaidia watoto wa kimaskini.
Na mali yake. Sawa, tuende kwenye familia pale. Mtu anaweza kuwa ameoa bahati mbaya, wameachana, lakini anaendelea kutoa matunzo na malezi kwa watoto wake. Huu unakuwa ni msaada unaendelea kwa sababu ya watoto. Lakini msaada huu hauleti tofauti nyingine yoyote kama kwenye jamii,
kwa sababu si umewaacha watoto wako. Sasa mwenye jukumu wa kuwashughulikia watoto wako nani? Manake hukuwacha watoto, umemwacha mama yao. Ndio maana sasa Sheikh Salu, kuna mambo ukiyazungumza, I used to cry, natamani kulia. Kule ustawi wa jamii kuna kesi zikija, kuna siku kama mpofu mpofu kama mimi unaweza kujikuta unatoka machozi tu. Mtu ana kazi nzuri, anapata fedha, lakini kamwacha mama na watoto watatu, wanne, watano, watoto wanaumwa, watoto wanavishwa ovyo kwa kiburi tu cha mkumkomo wa mama na waathiri na Sasa hivyo sivyo.
Hapiti wala hazunguki.
Maana hata kama tunaachana, tujitahidi tumeachane sisi, lakini watoto wetu tuwalee kwa pamoja. Tulee kufanya activity katika mipango kazi yetu, tulee pamoja. Tuliwaita watu walioachana na watoto wao, tukawa tunaelekeza namna gani na wakati mwingine tunawaita mpaka baba za kambo, baba wepi walowaoa mama na mama, yes.
Wale waliowaoa, walioacha hamuwaiti.
No, baba wa kambo aloacha, aloachwa, umeelewa vizuri eh?
Ah, okay, mama wa kambo.
Mama wa kambo tunawaita jamani, pamoja na kwamba tayari na kwani kusikaliki lugha tu, kwa sababu hili ni professional, sio ni utaalamu.
Hapo ndani panakalika, lakini hapo ndani panakuwa panakalika. Anakusudia kwamba inawezekana wengine walivutana bado wana visasi.
Wanaweza wakaja na visasi hivyo, lakini tumepelekwa kule kwa sababu ni wataalamu wa mambo hayo. Wako maafisa ustawi wazuri, wapo watu wa ushauri nasaha wazuri, wapo ikishindikana zinaletwa kwangu, mambo yanaenda vizuri tu bulbul. Kwa hiyo si busara sana, na sio sana, si busara hasa watu wanapoachana kusema kwamba hao watoto bwana nimemwachia mwenye hisi katika watoto, na wengine wanafika mbali. Wanaume kwa kushindana wanaenda mpaka mahakamani, kama kawatoka watoto, mimi si watoto wangu tena, tunaandikiana hapa, si wasaidii kwa lolote. Ndio mtu anajiona bonge la steering, lakini ajue akifanya hivyo, kwanza hapa duniani hamalizi salama, Mungu hamwachi hata siku moja. Lakini ukenda huko kwa Mungu kwenyewe ndio anamaliza kila kitu.
Baadhi ya watu Mwalimu Hassan huomba misaada nje ya nchi, lakini tunasikia wakati mwingine, lakini hatuna uhakika ili kuja kusaidia kwa walengwa wachache labda kwenye jamii wana matatizo, lakini msaada ule unakuwa haufiki vizuri, au huyu nje, so wengine ndani tu. Kuna kama sasa hivi mwezi mtukufu Ramadhani, serikali Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa misaada wa chakula kwa makundi maalum katika wilaya zote 11 Unguja na Pemba.
Ndiyo.
Kwa mfano hiki na nasibisha na ile ya mwanzo, ile za nje, hiki kinasimamiwa na wakuu wa wilaya na baadhi ya viongozi wengine katika wilaya huko.
Na serikali.
Hiki hakifiki kwa wahusika. Kwa mfano nimetoa mfano na kile cha nje na nasibisha hapa hapa. Hii inakuwaje?
Ikiwa kimetolewa kwa ajili ya kufikishwa kwa watu husika na usipokipeleka, manake hiyo ni udhaifu wa roho.
Unabeba wewe mzigo.
Yes, kwa sababu pengine unayekabidhiwa na majukumu yako na mshahara wako mkubwa tu, na kile kidogo cha wanyonge pia unakila, basi ni dhuluma, na dhuluma haidumu, sio? Na hutabariki. Moja. Pili, ikiwa pengine kakabidhiwa mtu kigawe hicho, anaenda kukigawa, aloapa wanakitumia vibaya, hiyo ni shida, sio? Kwa sababu wahitaji wapo wengi kuliko wewe. Sasa yote hiyo maanake inaonekana ni kukosa ule integrity, uaminifu na uadilifu katika maisha, na ni tabia mbaya kabisa.
Sawa, tuligusia pale wale ambao wanatumia televisheni, lakini pia wale wanaosaidia kusikitika na kusema kwamba mempa mimi yule, asi nimemsaidia mimi pale ulipomuona pote pale, yani mimi ndo jasho langu lile.
Sasa kuna vitu viwili. Kuna watu wana tabia ya kiburi. Kiburi ni kujikweza, kwa anataka kuonekana kwamba yeye ni baba lao, lakini si kila anayejisifia kwamba anafanya kwa makusudi. Wakati mwingine ni wagonjwa hao. Kuna kitu, kuna watu waitwa narcissistic personality disorder. Ni aina ya watu wale they consider themselves as better. Wao ni bora. Na hawa wasiposifiwa, mfano ukimwambia kama hivyo na hushi sifa, anaweza hata akaumwa. Kwa hiyo mwenyewe ulikuwa akisema hivyo manake apigwe, au ana kitu inaitwa delusion grandiosity. Manake sifa kwa wao ni sawa sawa na chaji na betri.
Au tunasema umeme ndio zinazowaweka mjini. Sasa au wanahitaji counseling tu au tiba ya kiroho. E bwana we, unapotoa hutakiwi hichi na hichi, lakini usimwambie mbele za watu, mwite pembeni.
Toka Ramadhani imeanza, mimi ndo nawafutarisha wale.
Sasa tatizo nalo, au aidha anakosa maarifa, anachokifanya akijua anafanya kwa lengo gani, au hiyo changamoto unayokuambia, au wakati mwingine ni familia. Kuna familia naturally toka baba mama majisifu tu, tegemea utazaa mtoto wa aina gani.
Ha?
Mama baba majisifu, mtoto wako atakuwa vipi? Kwa tabia.
Hatari.
Na ndio maana nawaambia sasa, tabia yoyote nzuri ikipambwa katika familia, mtoto ata grow up nayo. Tabia mbaya ikipambwa katika familia na kukuzwa, mtoto pia ata grow nayo. Namna nzuri ya kusaidia, kwanza wewe unaosaidia uwe una uwezo wa kusaidia. Utakaposaidia na uwezo huna, utakalifisha nafsi, sio? Maanake nafsi yako utaifosi, utasonone.
Utasononeka.
Kwanza uwe nacho. Pili, the charity begin at home.
Kisha sikia fundi Abraham.
Pili, msaada huanza nyumbani, sio watoto wananung'unika, wanasikitika, uko nje mtu mzuri tu.
Hapo sasa.
Anza kusaidia kwa watu wako wa karibu. Tatu, unaposaidia huna haja kuhesabu fadhila kwa watu, nilikufanyia hichi, nikakufanyia hichi, nikakufanyia, aidha mwenyewe ama mtu mwingine.
Nilipeleka kwa mzee Juma, nikapeleka kwa mzee nani, nikapeleka wapi?
Unaposaidia hutakiwi uweke strong conditionality, masharti magumu kama yale ya structural adjustment pro ya IMF na World Bank yale. Msaidie tu, lakini kubwa kabisa unaposaidia unachokitoa kisiwe cha wizi. Tayari toa kitu ambacho
Sawa.
Dunia ilivyo kwa sasa, maalimu wangu, ni ngumu sana kutoa ambacho cha halali.
chako. Wapo wengi sana wanatoa cha halali maalim.
Kipo cha halali vipo vingi. Nataka twende kwenye eneo jingine. Kuna kitu kinachotokea kwenye jamii, tunakumbana nacho, tunakiona wakati mwingine. Kuna mtu anasema anatoa msaada, lakini mazingira ya utoaji kibiru, kivumbi kweli kweli. Ukikipata hicho kiroba sijui au kitu gani, ukiipata hiyo 10,000 tabani nafsi yako.
Kwake kwa huyo mtu.
Mazingira tofauti yapo. Sasa utaratibu wakati mwingine ni upi?
Unajua
Ama ni wananchi wenyewe wanakosa ustahimilivu,
yani kutolewa kitu na serikali ama mtu binafsi, mtu mmoja.
ikiwa mtu binafsi, ikiwa serikali.
Unajua Sheikh Salum, kila siku nasema watu naona wanaanza kunielewa. Roho ya kutoa inajenga kwenye familia, inajengwa huko. Baba karudi na kizawadi, baba hichi, kuna mchango, mtu kaletewa mchango bahasha, kuna mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, baba unaambiwa untilie, hatuna pesa, bahasha inaachwa mle mle. Mtoto unamtengeneza mazingira kutokutoa. Umeenda kutoa sadaka, unamchukua mwanao, twende tukamtembelee bibi. Vipi unazungumza na bibi alafu haya bibi hiyo anaona yale mazingira, anajua maisha watu ndio, lakini mtoto anajua hajaona maisha hayo, hawezi kutoa.
Mpe bibi tende zake, anaona
Kwa kutoa mbali ya imani ya kidini, lakini unaweza ukawa una sigda kama nazi hapa na unakuwa una misahafu mingi sana, ukawa dhaifu. Na ndio maana sasa nimegundua kitu kimoja, hata michango sisi wenye madaraka wakati mwingine, ili ukisikia mtu katoa mchango, pengine kuna portion kutoka katika taasisi, yeye kama yeye mtu mwiko kutoa. Wakati mwingine unaweza ukaenda sehemu, kuna siku moja, kuna sehemu kulikuwa kuna maswala, basi tufanye tukatoe sadaka somewhere, basi twendeni. Anasema tutatoa sadaka, tukafikiria yeye ndo anazo sadaka. Shafika sadaka, sasa hivyo vitu viko wapi sasa? Wewe ndio ulituambia utatoa sadaka, vitu hivyo tupate. Itabidi siku ile ighairike. Tupambane pambane tukavitoe. Kwa tuna changamoto wakati mwingine sisi ambao aidha tuna madaraka, aidha tuna utajiri, aidha tuna uwezo mdogo, kutoa kwetu shida mpaka tusubiri kaja rais. Utachangia ngapi? Mheshimiwa, nitachangia milioni 5 hapo kwa sababu pana rais.
uonekane
Uonekane. Sasa samahani jamani, siwachani, lakini ndivyo ilivyo hivyo. Ukweli usemwe, kwa sababu na mimi mwenyewe simo katika grupu hilo hilo. Inawezekana na mimi mpaka na mkurugenzi utatoa ngapi? Mheshimiwa atatoa 500,000 huko kwa kuwa pana mkuu hapa. Lakini hayupo, shida. Kwa hiyo wakati mwingine na sisi tuwe role model ya jamii.
kimya.
Kila mtu aje yes.
Sawa, kuna nyumba zinatoa, ni kawaida utamaduni, zinatoa chochote, wengine kila Ijumaa, wengine kila sikukuu, kila mmoja na utaratibu wake. Baadhi ya nyumba hizi kuna watu wanazoonyesha vidole vibaya. Yule mtu alosema, watu wanaona kama wana Wanajionesha wana fedha. Hebu liweke sawa ili jamii ipate uelewa.
Mimi nimekwambia zamani ni choyo brother, choyo, kwa sababu choyo wakati mwingine si lazima mtu pengine uwe umempita.
Choyo.
Choyo anaweza kufanyia hata alokuzidi kipato. Choyo anaweza kufanyia hata unomsaidia. Choyo anaweza kusaidia mtu yoyote, alimradi yeye hapati, wewe unapata, na pengine mko level moja ya kazi moja, pengine una bahati mjini hapa hakadha. Kwa hiyo yote hayo inaweza kupelekea mtu kuwa kufanya hivyo, lakini kibusara, si busara hata kidogo kwa mtu anayetoa akanyoshewa vidole tayari.
Sawa sawa.
Na kwa nini imekuwa hivyo? Tumejenga jamii, roho zetu ngumu kuweza kusaidiana. Kwa hiyo hata wale wanaotusaidia hatuamini, kwa sababu sio desturi za watu kuweza kusaidiana kiasi hicho. Zanzibar tuna proud, tuna 99% ya watu, lakini sasa leo inafika mpaka mtu anakufa baada ya miaka mitatu, mtu fulani kafa, shekhe fulani kafa, alikuwa anaumwa, mmefanya kazi naye pamoja. Sasa kwa nini kipindi chote hichi humuoni, humtafuti kwenda kumkagua? Mpaka unaambiwa kafa, unasema ndo swahiba wangu.
Nilikuwa naongea naye kwenye simu.
Ndo dunia hii, hata kwenye simu watu hawazungumzi. Na sasa hivi ukiwa katika ulwa una marafiki wengi, toka kwenye madaraka hakupitii mtu yoyote, manake roho zetu tumekuwa ni watu wa maslahi tu. Sasa kama jamii itakuwa ina roho hizo, jamii hiyo haitoboi katika swala la fitna na unafiki.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi serikalini humo, kuna ofisi moja sihitaji jina, kastaafu yule bwana maskini. Akanambia siku nimeenda kwake kumtembelea, ananiambia hey, nilivyokaa ofisi ile nimefanya kazi mimi zaidi ya miaka 30, hata kunikumbuka hata simu kunisalimia. Tuite nini?
Ndo hiyo tabia ambayo niliyosema.
Tuseme yeye ndo mwenye tatizo au?
Inawezekana hapo kuna vitu viwili.
Ehe.
Kitu kimoja, inawezekana katika taasisi hukuishi na watu vizuri, sawa. Kitu cha pili, inaonekana kuna watu uliwakumbatia, lakini walikuweko na wewe kimaslahi, kwa sababu ya nafasi yako.
Kwa sababu ya nafasi yako.
Ukiondoka madarakani hakuna anayekutambua.
Nikupe mfano huu hapa. Unaondoka nyumbani baba watoto. Hujaacha kitu, mambo sikio si mazuri. Sawa? Bibi anafanya fanya mipango, anatumia, wewe mambo yanaenda vizuri. Unarudi anakukumbusha, anakwambia ile pesa ya kusukia, ile pesa ya nini hii, ile pesa ya nini, subiri hii, unampa. Lakini ndo nilinunua mboga 500, ile 500 yangu hujanilipa.
Haya, kuna vitu viwili. Kuna kitu kimoja, inawezekana mwanamke mara nyingi yeye ndo anajikuta kwamba anafanya vitu vingi kuliko mume, na pengine kuna ana matumizi yake mengine. Mume akiambiwa hatoi, mwanamke atafanya hivyo.
Sawa.
Lakini kuna wengine wana roho tu zile mbaya. Anahisi kwamba mume anawajibika kutoa 100%. Sasa anasahau kuwa unapomsaidia kiwango fulani, yule mume pia anajenga mapenzi. Lakini wanaume pia ni watahadharishe. Inawezekana mwanamke kanunua mboga, akwambia pesa yangu, lakini kakikuta kitu cha mtoto wake akanunua bila wewe kujua.
Kwa
Au wakati mwingine mume hukumbuki siku ulomnunulia nguo mwanamke. Akirudi nataka shilingi 500 yangu, ile 500 anaichanga kuziba lile pengo la wewe kutomnunulia nguo, pengine ajinunulia mwenyewe. Haya yote tuwe tunayazingatia, sio tunawatwika lawama tu kina mama.
msaada wa kimataifa,
Kivipi?
tunasikia misaada ipo ya kimataifa.
Ndio.
Kama pale ulitoa mfano IMF wametoa hiki, World Bank wametoa hiki, shirika fulani limetoa hiki. Hii misaada hii ikoje?
Misaada ya kimataifa inategemea na ile diplomasia.
Hii inakuwa ina condition masharti au masharti nafuu.
Yes, yes, mfano yes, mfano kama ile miaka 1980 ile Structural Adjustment Program ni mipango ya marekebisho ya muundo waliofanya wale SAP, IMF na World Bank. Nchi zetu zilikuwa zina suffocate kipindi kile, uchumi ulianguka tremendously vibaya sana. Kwa hiyo akasema bwana, sisi ili tukusaidieni, fanyeni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na kwa vile tuna shida tukafanya, sio? Si ndio? Kwa hiyo huo ni masharti yao, kama tusingetaka tusingefanya, lakini kwa vile hatuna tunakubali yale masharti, wala hakuna shida yoyote. Ila wakati mwingine ile misaada inayoambatana na kutwezwa mambo ya kiajabu, tunakusaidieni muoane wenyewe kwa wenyewe, tunakusaidieni wanawake waoane, hii inaweza kidogo ikashusha heshima yetu. Kwanza kabisa, unaweza umasikini ukapunguka katika jamii, kwa sababu wale wahitaji Maana yake wengi, lakini na wanaosaidia nao wanakuwa wako wengi. Na umaskini ukipungua katika jamii, maana yake hata uhalifu. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida mtu kaenda kuiba, umemwona kang'oa muhogo, pengine anaenda kula na watoto wake tu, lakini muhogo ule katika kuvuna ungempatia, pengine maskini wala asingefika huko. Kwa hiyo hata uhalifu ungeweza kupungua.
Sasa huyu aloiba muhogo kwamba anakula na watoto wake ndio kuna uhalali kwamba aibe au?
Lakini kusaidiana, sisemi uhalali, nasema kwa kutokutoa. Wakati mwingine kunaweza kukachochea mtu akafanya uhalifu bila kujali kama hichi ni dhambi au si dhambi.
Sawa sawa.
Sawa? Lakini athari nyingine zinazopelekea tabia ya kutokusaidiana ni masuala mmomonyoko wa maadili. Watoto wako huwasaidii, mna watoto wa kike, watoto hawa watatoka nje, watafanya uasherati.
Faida, tuangalie faida ya kusaidiana ile.
Wakati mwingine mtoto faida tunasema sio madhara, faida ya kusaidia, yes.
Kwanza faida, afu tukuja kuangalia madhara.
Lakini vile vile upendo. Mtume anasema peaneni zawadi mtapendana. Mtu mara nyingi unayemsaidia anakupenda, lakini pia na yeye anaweza akawa anailinda mali yako, na wewe siku unaosemwa vibaya atakulinda. Kwa hiyo unapata ile security katika jamii kwa sababu tu ya wema wako ulio utenda. Lakini inachochea wanajamii kuwa na huruma katika jamii kama watakuwa wanasaidiana. Lakini kubwa kuliko lote, inakuza watu kiuchumi, kwa sababu unaweza ukamsaidia mtu, kwa sababu mpaka maarifa, biashara inafanywa hichi inafanywa hivi, na ushauri akautumia, nayo ni sadaka na umemsaidia, ama ukampa fedha. Watu wasingekuwa wanaenda kuumia, wanakopeshwa 500,000 wanaenda kulipa 1,000,000 huko. Wasingekuwa wanaumia kama kuna wachache wenye uwezo wakasema na wasaidia katika mfumo wa kuwakopesha, lakini leteni kile kile. Wako matajiri wengi tu. Ukitaka ujue, tizama tunavyosaidiana katika masuala ya harusi. Hizo harusi ndugu yangu utashangaa.
Ugomvi huo ugomvi.
Siku moja kuna mtu kaenda harusini, mke wangu kaenda harusini, karudi namkuta na jiko la gesi, sijui pasi, sijui kama mke wangu hujaolewa wewe huko vitu hivi. Kwa sababu ile sadaka ilikuwa kubwa. Pengine vitu vile wangesaidiwa maharusi wangeweza kujikwamua yes.
Au maskini kwenye jamii.
Lakini vile vile inaibua migogoro isiyokuwa ya lazima. Kusaidiana inaibua masuala hata fraud, mambo ya wizi wizi haya, kuibiana ibiana haya, yote haya. Kwa hiyo kwa ufupi, hata kisaikolojia inaleta emotional intelligence, uvumilivu na utulivu wa hisia za watu. Kwa sababu hicho choyo wakati mwingine chanzo cha choyo ni watu kutotoa, na wale waliokuwa na uwezo wanawaenjoy wale watu ambao tayari hawana. Ndio maana kapita hapa na gari lake katurushia maji, na kweli pengine umerusha maji utafanyiwa choyo tu, lakini kama mwenyewe umewasalimia hali umewasaidia, basi mambo yatakuwa mazuri. Kwa kusaidiana hasa ni jambo zuri sana. Na kwa taarifa zetu, katika vitu vinavyoleta baraka kwenye nchi, kwenye kipato cha mtu, kwenye kulindwa mali za mtu, ni utaratibu wa kutoa sadaka na kusaidiana. Sasa imekuwa ili mtu atoe sadaka, ukisikia mchele, sukari, mpaka yeye apate kutoka nje. Lakini yeye kama yeye ukimuuliza, na pengine yeye ana posho lake la kuspread vile. Sasa tatizo hili, hata hivi vituo vinaonyeshwa vingi vya kusaidia yatima, si kwa lengo kwamba mtu anatoa yeye. Wale watoto wakati mwingine wanatumiwa kwenda kuomba nje, wale watoto wakati mwingine hawafaidiki, posho likileta wakati mwingine wanatumia watu kwa maslahi yao. Alimradi ni dunia hii uwanja wa fujo tu. Mwa madhara makubwa ni ongezeko la watu kuomba omba, na tena wale wanaotumiwa kufanya vile ni walemavu. Kuna kundi la walemavu wenzangu hivi sasa wanadhalilika, watoto wanapakiwa kwenye vigari, watu si kwamba wanaomba wao, huyu mlemavu msaidie. Wimbi kubwa la hao watu wanatumia. Sasa wakati mwingine kama familia huko nyumbani wanakokaa au wanakotoka wakisema mtoto huyu tumlee, ndo mlemavu alonacho na mama yake anapata tabu. Juzi tu kuna watu walikuja ustawi, ananiambia mimi ni baba yake mtoto na mama yake anaye huyu, lakini anaumwa kidogo. Sasa mwenetu huyu hawezi kusema, hawezi kulala, hawezi kufanya chochote. Tunataka tumlete ustawi wa jamii alelewe. Tuwe na utaratibu wa kusaidiana pale. Wakati mwingine tuna vituo vyetu, watu sijui kwa nini hawafahamu. Mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii ana jukumu la wazee wote, wako wazee wanyonge. Mkurugenzi idara ya ustawi ana deal na yatima. Sera ya Social Protection ya 2014 tukaireview 2023 inaeleza wazi wazi majukumu ya idara ya ustawi wa Jamii, makundi maalum. Hata hizi taasisi zinazotoa misaada hizi, kabla hazikutoa misaada hizi zikutane na idara ya ustawi wa jamii, kwa sababu sio ndio tunajua vulnerable, watu wahitaji. Hatimaye mtu mmoja anasaidiwa na taasisi 10.
Sawa sawa.
Mama Mariam imeenda msaidia, Mama Zainabu imeenda msaidia, Mama Wanu imeenda msaidia, mtu huyo huyo mmoja. Wakati watakapokuja katika taasisi ya ustawi wa jamii, tukawapa database, mbali ya ile kutusaidia sisi, tutajua nendeni hapa, nenda hapa, nenda hapa, hawa wanasaidiwa na hawa, hawa wanasaidiwa na hawa, kwa nyinyi msaidie hapa, mambo yataenda vizuri na jamii yote inaweza ikafaidika, sio?
Ulikuwa nami Salum Othman, mkurugenzi hapa ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim. Wasimamizi wa kipindi hiki ni Majuma Hamis pamoja na Phoebe Suri, na bila kumsahau piga picha wetu Ali Ame Ali Shah, unaweza kumuita hivyo, bila kusahau kuingia kwenye Busati Online TV kule YouTube na subscribe na pamoja una comment mambo kama hayo.
Wa subscribes.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.